Unajua uongozi wa kuchaguliwa ni tofauti na uongozi wa kuteuliwa. Wa kuchaguliwa ule unaomba mwenyewe, unashawishi watu, na ukiona hali mbaya unatoa na rushwa ili uchaguliwe. Ukizidiwa sana unaenda na kwa waganga. Sasa walioturoga dawa zimetuishia. Kwa hiyo kama walifanya na maombi haya, inabidi umshawishi Mungu aendelee kutusikiliza. Sasa sekondari hiyo ikajengwa madarasa mawili, na hiyo ilijengwa kwa michango ya wananchi.
Ndio mheshimiwa. Ya wananchi. Ndio.
Je, kwenye taarifa zako mchango huyu mzee upo?
Hapana, kwenye taarifa ya kwetu sisi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Diwani, mimi nimemuuliza yeye afisa elimu. Zamu yako itafika tu kakaangu. Kwa hiyo wewe ndio afisa elimu. Nimemuuliza afisa elimu. Unataka kuniambia kwamba mnachofanya huku chini kinachohusu sekondari afisa elimu hapasi kujua? Sasa unanifundisha kazi mzee? Diwani, wewe kwambia kitu kimoja blaza. Mimi ninajitosheleza. Unasikia? Yaani ninajitosheleza kabisa. Na njia nilizopita mimi wewe huwezi kuja kupita hata siku moja. Kwa hiyo wewe tulia kimya, wakati wako wa kuulizwa utafika. Mbona mwanzoni nimekuuliza ukajibu? Afisa elimu, taarifa zako juu ya hii sekondari. Umeniambia huna taarifa ya michango iliyotolewa na wananchi. Au unazo?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa maana ya taarifa iliyotolewa na michango ya wananchi sina, kwa maana ya kwamba sisi tulichokuwa tukifanya kwa kipindi kile, kwa sababu kila kata tuliainisha shule ambazo zina upungufu wa madarasa, tulionyesha. Baada ya hapo
Haya, gharama ya ujenzi kwa standard mlizokuwa mmetoa, kwa sababu hakuna darasa linalojengwa bila kuwa na vigezo vya elimu. Mliweka gharama shilingi ngapi
gharama ya ujenzi ni milioni 20 kwa kipindi hicho kwa darasa moja.
kwa kipindi hicho? Kwa maana yake huyu mzee kwa mchango wake wa milioni 30 kama vile alijenga peke yake madarasa mawili.
Kwa maana kama zilitolewa hizo fedha milioni 30, maana yake hizo, kwa maana ya kwamba lazima ina maana madarasa mawili litakiwa milioni 40, kwa maana ongezeko lilikuwa ni milioni 10.
Mtendaji wa kata, unaweza ukawa na orodha ya michango ya watu waliochangia ujenzi wa hayo madarasa mawili.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, michango ilikuwa inaratibiwa kwenye ngazi za vijiji. Tuliweka kwa hiyo
Unajua wewe cheo chako unajua?
na kifahamu sana cheo changu.
Ni cheo chako kinaitwaje?
Cheo cha afisa mtendaji wa kata, kwa tafsiri yake msimamizi wa shughuli zote za maendeleo katika kata.
Tafasiri yake? Kwa hiyo wewe kwenye usimamizi wako huna taarifa.
Taarifa ziko ofisini.
Kwa sababu mimi naweza nikakufuta kazi sasa hivi.
Taarifa ziko ofisini mkuu.
Ya hapa hatuna masiala.
Taarifa ziko ofisini.
Na unajua hao wananchi ndio waajiri namba moja kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo ukiniambia wewe taarifa ziko darasani, si ziko kwenye kijiji, ziko wapi, inanipa tu picha kwamba uwezo wako wa kazi. Sasa usinifanye niamini hivyo. Na ukumbuke mtendaji wa kata ndiyo mkurugenzi katika hiyo kata. Wewe ndio mkurugenzi wa hii kata ya Matebesi.
Nalijua hilo mkuu.
Manake kama huna taarifa na majukumu yako kwenye kata yako, blaza, ni rahisi tu. Kwa narudia tena, gharama za mchango zilizotolewa mwaka 2000, mwaka 2000 si juzi tu, 2020
20.
ni shilingi ngapi?
Kwa mchango wa baba milioni 15 alitoa.
Siyasema mchango baba, nauliza gharama zilizotolewa. Yani kama okay, sawa, niseme hivi. Kama mzee mmoja amechangia milioni 30, maana yake Mmekusanya michango inaweza kujenga zaidi ya madarasa mawili. Na taarifa za mwanzo umeniambia mmejenga madarasa matatu. Amekuja afisa elimu anasema ni madarasa mawili. Ile darasa moja mlijenga tumboni.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Sawa sawa, hapana. Sio tupe maelezo.
Yaani
Kwa hiyo wewe ni madarasa matatu uliosema mwanzo ndio yapo.
kwamba kwa mgao wa fedha za babu, darasa la Long'oso lingekuwa la tatu.
Ngoja. Ngoja. Maelezo uliyosema ni kwamba madarasa matatu.
Ndio.
Kwa ni kweli tukienda kukagua tutakuta madarasa matatu yaliyojengwa 2020.
Tungejenga matatu pamoja na ile la Long'oso.
Sio pamoja. Mimi naongelea haya matatu na la wapi?
Na ambalo likusudiwa lingejengwa Long'oso.
La shule ya msingi.
Yeah.
Haya, hebu njoo.
Mheshimiwa mkoa, kwanza tunakushukuru kwanza umekuja katika kitongoji kwa sababu imenuka.
Naomba tusikizane.
Kwanza tunakushukuru kwa sababu umekuja katika kitongoji hii. Inayo makero mingi za kutosha. Mimi mwenyewe niko hapa nimewekwa ndani kwa kitu ambaye sifahamu wala sitambui. Mimi ni balozi wa Ongoswa, kata Ongoswa kule, shina namba 15. Mimi nimekamatwa nimewekwa ndani. Nauliza nimekamatwa kwa sababu gani? Naambiwa njoo hapo kituo cha polisi unahitajika. Nikamwambia shida nini? Unahitajika, umeingilia sehemu ya mtu. Nikamwambia sehemu gani nimeingilia mtu mimi? Bana sina ugomvi yoyote na binadamu yoyote. Akaambia haya majibu utaenda kuitolea wapi? Ngaramtoni ya juu. Nikakamatwa nikapelekwa Ngaramtoni ya juu, nikaingizwa ndani. Nikampigia diwani wangu simu, nikamwambia diwani nimekamatwa bila sijui nimekamatwa kwa sababu gani. Diwani akafika pale. Kafika pale nikamwambia nimekamatwa kwa sababu gani? Niambie shida yangu ni nini? Nikaambiwa bana umeingilia sehemu ya mtu kujenga. Nikamwambia hipi? Bana ukoo wangu hamna sehemu ya mtu yote ambaye nimeingilia. Nikamwambia umeingilia sehemu ya mtu kujenga. Nikamwambia hebu niambie ni ipi hiyo? Nikamwambia kuna shule ya Ongoswa ambayo inajengwa umeenda kuimaga nini? Hii sakafu jamvi chini. Nikamwambia hapana, sio kweli. Mimi sina watoto ambao naweza nikawafungulia shule wala kuwajengea shule. Nikamwambia ndio ulivyokamatwa. Nikaitwa nikawekwa ndani. Siku ya pili nikaambiwa unahitajika mahakamani. Tukaenda mahakamani, mshtakiwa wa kwanza ni mwenyekiti wangu wa Ongoswa, mshtakiwa wa pili ni mimi. Tukapelekwa pale. Fika pale tukakuta kuna mahakimu wawili. Tunaambiwa shida nini? Nyie mmeingilia sehemu ya mtu. Kaambia hapana, sisi hatuna shida wala hamna sehemu ya mtu ambaye tumeingilia. Hii sehemu yote ya serikali ni mwenyekiti wa kijiji ndio anafanyaje? Anahusika. Sisi tuna makosa gani? Tukaambiwa hapana. Siku hiyo tukaambiwa leo ikaahirishwa hiyo kesi kwa siku hiyo. Siku ya pili tukaitwa tena pale pale. Na mtendaji wa kijiji wetu anaifahamu, na diwani anaifahamu, hata mtendaji pia anaifahamu. Mheshimiwa, yani imemwaga hela za wananchi pale ambaye hazina makosa yoyote. Na kama vile imemwaga hela wananchi pale, kama anaitambua serikali kwamba hiyo sehemu ilikuwa ina shida, kwa nini wamemwaga hela wananchi pale zaidi ya milioni 20 iko chini? Na mpaka sasa hivi hiyo kesi iko mahakamani na serikali watu wa kijiji wanaitambua.
Yaani ngoja bwana, twende taratibu. Hapa tulikuwa tunajadili mgogoro wa mzee huyu.
Ndio huo huo.
Ndio nasema twende taratibu. Tulikuwa tunajadili mgogoro wa mzee. Kwa hiyo tafasiri yako natuambia kwamba hilo darasa linalotajwa na mtendaji ndio limeenda kujengwa kule.
Hiyo ndio hiyo darasa ambayo imesemekana imejengwa, lakini hamna darasa. Ni sakafu tu imemwaga chini, hamna kitu chochote. Hamna kitu chochote.
Haya, usiondoke hapo, mpe mtendaji wa kata microphone. Mheshimiwa mtendaji, katika yale madarasa matatu mliojenga ni pamoja na hilo?
Kusudio lilikuwa lijengwa la Long'oso, lakini leo kamilika kwa maana sekondari ni mawili.
Nimekuuliza, umesema umejenga madarasa matatu.
Yeah. Ndio.
Katika hayo madarasa matatu uliojenga ni pamoja na hilo?
Long'oso alikuwa lijengwa ile la tatu.
Lazima Hawa ndio watu wanaowasimamia. Matebesi oye! Unajua wale ambao hawaji kukaa kwenye hizi ngazi za chini kati ya mitaa, vijiji, vitongoji na kata hawezi kuelewa wananchi wanaumia kiasi gani, na hawezi kuelewa kwa nini wananchi wana hasira na serikali yao. Hasa hapa mtendaji, umenihakikishia kwamba umejenga madarasa matatu na wote tumesikia hapa. La pili, amekuja afisa elimu kasema ya kwake ni mawili. Kasema ya kwake ni mangapi? Wewe ukawa unang'ang'ania la tatu, umejenga upande wa. Sasa nakuuliza tena mzee, umejenga madarasa matatu?
Mawili yamejengwa Mateve sekondari na amekamilika. Kulikuwa na kusudio la kujenga darasa jingine shule ya msingi Olng'oswa, leo la tatu.
Kulikuwa na kusudio.
Yeah.
Haya, wakati unanieleza mwanzoni kwamba umejenga madarasa matatu, uliniona mimi ni tahira?
Hapana.
Wewe una akili au?
Hapana.
Kwa hiyo kumbe uliniambia ukijua kwamba darasa halijajengwa. Weka microphone yako tu.
Sawa.
Ulijua kwamba darasa halijajengwa?
Ndio tusikia swali vizuri, lakini mawili yaliyokamilika.
Nakuuliza swali. Ulijua kwamba darasa halijajengwa?
La shule Olng'oswa bado halijakamilika, halijajengwa.
Nasema hivi, wakati unaniambia umejenga madarasa matatu, moyoni mwako na kumbukumbu zako zilikuonyesha kwamba ulijua kwamba darasa la tatu halijajengwa, si ndio?
Kwa sababu nimepita na hilo. Naomba hata kutamka hivyo kwamba kama madarasa matatu kama yalikuwa yamekamilika, lakini mawili yaliyokamilika ya Mateve sekondari.
Jamani, naomba tumpe nafasi ya kumsikiliza, si ndio? Hukumu njema ni ile ambayo pia unapata nafasi ya kusikiliza. Na pia usimhukumu mtu bila kumsikiliza, si ndio? Kwa tukimsikiliza tutaelewa. Anarudia tena, umeniambia kwamba yamejengwa madarasa matatu. Tena kwenye pesa aliyotoa huyu mzee ya milioni 30, ukatuambia milioni 15 ilienda kwenye sekondari na milioni 15 ilienda kwenye shule ya msingi.
Yes. Ndio.
Kwa swali langu ni moja, madarasa uliojenga ni matatu?
Yaliyokamilika ni mawili.
Kwa sasa hivi tena ni mawili. Kwa asingetokea huyu mwananchi kutoa hii taarifa, maanake sisi tungebaki kujua yamejengwa madarasa mangapi. Nani mjinga kati yetu sisi na wewe?
Naomba radhi.
Eh?
Naomba radhi mkuu.
Sasa unaoomba radhi ni hao wananchi, sio mimi. Wewe waombe hawa, mimi sio mimi. Wewe wananchi mpo? Haya, msikizeni mtendaji wetu. Naomba mumsikilize. Mimi napenda kila mtu afanye nini? Haya. Unasemaje?
Nisema inawezekana sikusikia swali vizuri, naomba radhi kupitia kwako kwa wananchi, lakini inawezekana kusikia swali lilikuja sikulisikia vizuri.
Kwa hiyo wakati unatueleza madarasa matatu, madarasa matatu, kusikia swali. Haya, basi wewe shikilia hiyo hoja hapo hapo, usiende mbali. Swali langu jingine kwako mtendaji. Unajua huyu ndio mwakilishi wa mkurugenzi kwenye kata yenu. Maana yake tunategemea mambo yenu yote yaishie wapi? Ili yeye akishindwa anayabeba kuyapeleka. Na wewe unaingia kwenye kikao cha CMT.
CMT nyingine iliyo kwenye vikao vya kata.
Unaingia kwenye kikao vya mwaka. Kwa mwaka mnaingia mara 4. Na wewe unapokea maelekezo kutoka kwa nani?
Maelekezo kutoka kwa mkurugenzi.
Kwa mkurugenzi.
Ndio.
Okay. Haya, diwani wako ana taarifa kwamba madarasa matatu hayapo, yako mawili.
Taarifa soma kwenye kikao cha wote.
Mzee,
Ndio mkuu.
kesi ya huyu mzee, jamani mnivumilie tu.
Ndio.
Mimi kwa siku hata nikiisha jambo moja nishasema kwamba haki ya mtu hata ikiwa ya mtu huyo tutaihangaikia mpaka tuipate. Tunarudi kwenye kesi yetu ya msingi. Huyu mzee aliamua kushtaki kijiji
Ndio.
baada ya umeme kwenye eneo lake, kwa sababu ni eneo lake halali, wakamlipa milioni 100.
Ndio. Kiasi hicho.
Sawa. Kama upande huo aliwashinda ambao mlisema ni upande wenu, unawezaje kututhibitishia umma huu ya kwamba hilo eneo pia sio la kwake?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, katika hilo kuthibitisha ni kwamba mimi nimeangalia historia ya eneo lenyewe na matumizi.
Haya, sawa. Kwenye ile darasa mzee wa watu alitoa milioni 15, ulisema uligawanya kwamba 15 ikaenda kwenye madarasa mawili, 15 ukapeleka kwenye darasa moja.
Yeah. Ndio.
Hakuna mtu mwingine aliyetoa mchango.
Baada ya kupitisha gharama za madarasa, mkutano mkuu wa kijiji cha Ngorobobo kwa ridhaa yao wenyewe walichukua kiasi cha shilingi milioni 5 kutoka kwenye akaunti, yani kwenye gawio la mzee, kwa ajili ya kuanza kazi wakati wanaendelea na michango. Kwa hiyo baada ya kuchukua kiasi hicho, ilikuwa kwamba wananchi wenyewe hawa na wanalijua hilo kwamba wakusanye fedha warejeshe kwenye akaunti kile kiwango cha shilingi milioni 30 kiwepo kwa ajili ya uendelezaji wa lile jengo. Lakini baada ya kupitisha ile michango, ina maana michango haikuendelea, nikapelekea kwamba kuwepo na kiasi kile kile ambacho shilingi milioni 15. Lakini ofisi ya kata ni kwamba tuliwapa majukumu wao kama kijiji kwa ajili ya ujenzi wa madarasa kwenye ile kampeni, wakakopa.
Wewe una muda gani kwenye utumishi?
Mimi na miaka 31.
Una kitu cha kusema? Eh? Una kitu cha kuongea?
Na cha kusema kwamba
Hebu mpe huyo.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, unajua hiyo uwanja ambayo tunaambiwa kwamba imejengwa, ile ni uwanja ambayo tunaambiwa ina kesi na imeshauzwaga miaka nyingi. Na ndio maana tumekuja kukamatwa kwa ajili tumeingilia sehemu za mtu. Wangeniambia kwamba ile sehemu ambayo wamepeleka hela ya wananchi ina ugomvi au haina ugomvi.
Haya, unasemaje hapo?
mkuu, kuhusu hili nitaomba lieleze kwa dakika 2 kiufasaha nipate kuelewa.
Wewe jibu swali bana. Lina ugomvi halina ugomvi? Nani anataka kupota kusikiza umbea huo?
Lina ugomvi.
Lina ugomvi.
Ndio.
Kwa hiyo nyinyi serikali kuanzia ngazi ya kata mpaka kijiji mmeenda kwenye eneo ambalo lina mgogoro.
Mimi kama mtendaji wa kata niliwashauri kwamba eneo hili kwa sasa kwa nyaraka zilizoonekana miaka 2006 inaonekana eneo hilo lina mgogoro. Na wakaendelea kwa mkutano wa 20.
Kwa hiyo wao wakaendelea. Ngoja. Mamlaka yako yako wapi?
Mamlaka yangu niliwashauri kwenye mkutano mkuu
Ngoja. Hivi mamlaka ya kijiji rufaa yake iko wapi?
inakuwa kwenye kata kwa baadhi ya masuala.
Haya, kwa hiyo kwenye kata hamkuona kama pesa ya umma, pesa ya wananchi inaenda kuwekwa sehemu ambayo sasa hii.
Niliwatahadharisha kuhusu hilo kwenye mkutano wa tarehe 2021 wenye watu 422.
Jibu swali basi. Kwa hiyo mimi hapa nimuone mkuu wa wilaya anafanya jambo ambalo linaenda kuleta mgogoro, alafu nimwambie aendelee, mimi nakuwa mkuu wa mkoa?
Niliwazuia mkuu kwenye mkutano wenye watu 422.
Sikiliza basi.
Niliwaambia hilo na wakasema tutajenga na tushtakiwe.
Sikiliza. Kwanza mzee, mimi nikuombe jambo moja. Tunaweza tukachukua muda mrefu, lakini kama kuna haki yako utaipata. La pili nikuombe, hii ardhi na kila tunachokiona ni vitu tu tutaviacha kwenye dunia. Usikubali uumize afya yako kwa mali zinazotafutwa. Naomba mnisikize vizuri. Usikubali kuumiza afya yako kwa mali zinazo. Kuna watu wawili wanaweza kuwa mfano mzuri. Mtu wa kwanza anayezaliwa yatima. Anazaliwa afu baba yake na mama yake anakuja kupata taarifa ya kwamba alishafariki. Huyo ana nafasi sawa na watu wengine, lakini kuna nafasi anaikosa kwa sababu ya baba yake angelikuwepo au mama yake angemsaidia kumtengenezea mazingira bora ili aweze kufanikiwa. Ila wapo watu wa aina hiyo ambao wamefanikiwa kwenye maisha kuliko watu waliozaliwa baba zao wapo na mama zao wapo. Mfano wa pili, kuna wale wazazi wao wakitangulia mbele za haki wanabaki kugombania ile mali ya wazazi bila kujua ya kwamba hata wazazi wenyewe nao walikuja duniani wakiwa maskini, wako uchi na wakahangaika wakapata. Sasa linahitaji muda. Sawa? Lakini la pili, nilikuwa namuuliza hapa mkuu wangu wa wilaya, hii ndio aina ya watendaji wa kata tulionao? Akaniambia sio tu hivyo, huyu mtendaji wa kata ndio alipata kuwa mtumishi bora, nafikiri eti
Ndio mkuu.
mwaka gani?
Mwaka huu
Na walikupa shilingi ngapi?
500,000.
Sasa alipewa na 500,000 ya kuwa mtumishi. Lakini mimi nikimtazama hivi, mimi ni mfanyabiashara. Nikimtazama hivi kwenye kampuni zangu, huyu hata sifa ya kuwa mfagizi hana. Sasa nimemuuliza pia mkuu wa wilaya, kwani wanaajiriwaje hao watu? Kwa sababu tusipokuwa na watu wazuri kwenye ngazi ya mtaa, kijiji, kitongoji na kata, tutakesha. Maelezo aliyotoa hapa mwanzoni kwamba amejenga madarasa matatu, na kaniambia milioni 15 imeenda kwenye darasa la, tunaendelea kugundua hapa kumbe darasa lenyewe halijajengwa, hakuna kitu. Na sehemu yenyewe walipotaka kujenga, walipomwaga jamvi pana mgogoro. Vijana walioko pale wanakamatwa. Alafu huyu ndio tunategemea kwamba aipe taarifa serikali, taarifa sahihi kweli. Kwa namwagiza afisa utumishi kuanzia sasa sio mtendaji wa kata. Na mimi sina utani kwenye kazi. Nataka kuwa na timu ya watu wanaoweza kutatua changamoto za watu. Watu wanaojua majukumu yao. Kwa kama kuna mahala pa kukubeba, watakubeba. Lakini kwenye huu mkoa, kwenye hii wilaya, kwenye hii kata, kwaheri mzee. Na kesho afisa utumishi kesho anakabidhi ofisi. Tafuta mtu wa kukaimisha, alafu baada ya pale watu wako wa TAKUKURU wa Arusha DC waanze kuchunguza Utendaji wake wa kazi.